Wakati tukiwa tunaendelea na stori mbalimbali za watu mbalimbali ambao wamepitia katika misukosuko, leo tuna stori ya mtu ambaye alinusurika kupata ukimwi baada ya kuchumbiwa na mwanaume aliyeathirika, halafu hakumwambia kama ameathirika, na mwisho wa siku yule mwanaume akafariki, mwanadada akabaki kuwa mzima. Sasa stori yake ni nzuri sana, ina mafunzo mengi kwa wale ambao mnapenda kuparamia paramia tu wanaume. Nafikiri hii inaweza ikawa fundisho kubwa sana kwenu. Stori hii inaanza hivi. Mimi wakati wa uchumba nilikuwa kwenye mahusiano mazuri sana kwa miaka 4, hapo niko chuo kikuu. Ukweli ni kwamba tulipendana sana na huyo kaka, lakini nilikuwa sitaki kabisa, sitamani kabisa kufunga naye ndoa. Sijui kwa nini, ila he was so good jamani. Nikasema wacha ili jambo niliombee, maana nilikuwa nimemuomba anioe nikishamaliza chuo, na kozi yangu ilikuwa mimi ni 5 years later, yani miaka 5 baadaye. Na nilikutana naye mimi nikiwa second year, mwaka wa pili chuoni. Na nilipomuomba kwamba aje kunioa miaka 5 hiyo mitatu iliyobaki, akasema sawa, hakuwa na shida. Basi akaniambia kwamba atanisubiri. Kweli yule kaka hakupoa kabisa. Miaka alionisubiria yote, sikuwahi kufanya naye chochote, sikufanya naye ngono kabisa, maana nilikuwa nimeokoka na nilimweka wazi kabisa kwamba mimi nimeokoka. Kwa hivyo tuliishia kukisi tu. Sasa chapu nilipomaliza chuo, kijana akaleta barua ya posa nyumbani na akaanza kufanya taratibu zote including kulipia mahari mara mbili tena. Akalipa mahari ile ambayo sisi tulikuwa tumemtajia milioni 1, lakini akaja akalipa milioni 2. Yaani ilikuwa ni mara mbili ya ile ambayo alikuwa ametajiwa. Eti kisa nini? Kisa ananipenda sana. Kiukweli wazazi wangu walimpenda mno. Kama mnavyojua wazazi wa kibongo jinsi ambavyo wanapendaga mwanaume mwenye hela. Lakini kakaangu mkubwa, wakati watu wote wakiwa wanamsifia kwamba nimepata bonge la mtu, bonge la bwana na nini, yeye akanambia. Kiukweli nakumbuka siku ile jicho lake kabisa nalikumbuka. Lilikuwa na hisia mno. Akanishika bega, akaniuliza, "Je, una amani na huyu jamaa kukuoa mdogo wangu?" Nikamjibu, kaka, I'm not sure. Akaniambia, then why? Kwa nini? Na mbona unaenda kwa spidi kiasi hiki? Nikamjibu miaka ya mahusiano na nini, yani kila kitu ambacho kinafanya kwamba nimruhusu tu aweze kufanya taratibu za ndoa. Akanijibu, mimi sio mlokole kama wewe, lakini sina imani na huyu jamaa kabisa, na moyo wangu mimi umesita sana juu ya kesho yako. Yaani siamini kesho yako kuwa nzuri kwenye hiyo ndoa, mdogo wangu. Siamini. Mi naona kama huyu kaka anataka kutupelekesha sana ndoa ifungwe chapchapu. Hebu jipe muda basi. Una Mungu wewe. Omba. Maadamu amekusaidia mengi, atakusaidia na hili. You know, kaka aliniconfuse sana. Nikamwambia, kaka, in case ikibidi uchumba kuvunjika itakuwaje? Kakangu akaniambia, uchumba utavunjika. Amani ni heri kuliko sifa zisizokuwa na amani, maana kama ni amani yako ni sehemu ya kulinda utu wako. Hii story ni ndefu, lakini hebu ngoja nifupishe, maana lengo langu ni bright on time, wasijitie madoa kwa kuseksi kabla ya ndoa, maana ilikuwa salama yangu, sijui hata leo ingekuwaje. Maadamu tumeokoka, basi kila kitu mimi naamini kingeenda sawa. Basi mimi pale nikaingia zangu kwenye mfungo wa maombi wa siku 3 kavu. Nikamwambia Mungu, naomba unieleweshe, kwa nini sina amani na huyu mtu? Na kakangu naye kwa nini hana amani naye, wakati mimi namuona ni mwema kabisa machoni pangu? Hapo neno likanijia. Neno hilo likisema, ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake huelekea mautini. Nikashtuka sana. Nikasema, sielewi bado. Na maandalizi ya harusi kumbuka inaendelea hapo. Mama mkwe wangu aliniona kama, nilimuona mimi kama hakunifurahia kama mawifi zangu ambavyo alikuwa amenifurahia. Basi baada ya siku chache kule ukweni wakapata msiba. Mimi na familia yangu yote tukawa tuko karibu nao mno. Nilipofika kule mimi nikawa wa pili kufika msibani. Nikawa nimekaa na mama mkwe na mfariji pale. Mara ghafla akatokea dada amebeba mtoto kama Miaka 5 hivi. Yule mtoto amefanana sana na mchumba wangu. Mama akanitambulisha kwa huyo dada, akamwambia huyu ndio yule binti ambaye baba fulani amemchumbia. Yule dada akasema, jamani, hongera sana. Kiukweli nilitaharuki. Ati baba nani? Manake huyu mtoto ni wake? Na mbona hajawahi kuniambia kama ana mtoto mkubwa hivi? Kiukweli nilivurugika pale. Nilivurugwa hasa, lakini sikuonyesha. Nikapiga nako selfie kale katoto, nikamtumia yule jamaa. Ona sasa alichonijibu, eti mmependeza sana na mtoto wetu. Ha! Nikamuuliza, we kumbe una mtoto? Akasema yes, ninao watatu. Jamani. Nikamwambia mbona hukuwahi kuniambia? Akanijibu eti hukuwahi kuniuliza. Akaniuliza eti kwani kuna shida gani? Nikamwambia mbona wote? Akaniambia mbona wote ni wakubwa, kuna shida gani? Na mbona niliwazaa kabla ya kukutana na wewe? Nakuja msibani sasa hivi, nitakutambulisha wote, niko njiani. Nyie, yasikieni kwa watu, nilipata pressure, nilipaniki. Basi alipofika, yani akanikumbatia na kunibusu kwa bashasha mwenyewe. Akaanza kunitambulisha kwa kila mtu kwenye familia yake pale ambaye nilikuwa simjui bado. Baadaye wakaletwa watoto watatu, wote wa kiume, na walivyomfanana naye sasa kama maembe. Akawaambia haya, mama yenu huyo, mama yenu mpya ndo huyu hapa. Hii jamani. Yaani niko tu hapo sielewi, nimetaharuki, nimetahamaki, sielewi. Kamoja nikakasikia kanasema, wow, she's so cute. Ha. Kiukweli nilihama kutoka kwenye msiba mpaka kwenye mshangao. Nikamwambia, mama wa watoto wako wapi? Akasema wapo, ni wanawake watatu tofauti tofauti, na nilishindwana nao tabia, so nimekupata wewe, chaguo la moyo wangu, msichana mrembo Mwenyezi Mungu ameniletea. Nikamwambia kweli nimeshtuka na sina amani kabisa. I say, yule kaka alipanic, alivurugwa ghafla, akaniambia no please, usije ukaniambia unataka kuniacha kwa sababu ya past mistakes zangu. Hawa watoto hawatakuhusu kwa lolote lile, since I will handle them alone peacefully. Nikamwambia anipatie muda kwanza nitamjibu. Yaani yule kaka alikuwa hatulii. Basi mimi nikaja nikamwelezea kakaangu, akaniambia relax, Mungu atakusaidia, maana la hawa watoto wala sio kubwa. As long as aliwazaa kabla ya kukutana na wewe sio shida, lakini possibly kuna kubwa zaidi. Basi baada ya msiba, mama mkwe akaniambia, mwanangu, umenibariki sana wakati wa matatizo. Sasa naomba tutoke out, kuna mambo ambayo nataka kusema na wewe ili niweze kukujua zaidi. Nikamwambia sawa mama. Akanambia ila usimwambie mchumba wako, it's mama and daughter. I said okay. Basi tukatoka tukakaa zetu mahali, akaanza kunitwanga maswali magumu magumu yani. Mojawapo akaniuliza kwamba mmekutana wapi. Na la kushtua zaidi, yani la kushtua kuliko yote, na nilishtuka kuliko mara zote ambazo nimewahi kujiuliza kuhusiana na huyu mwanaume. Akaniuliza, je, na wewe ni mwathirika? Maana huyu anatumia madawa mwaka wa 9 sasa. Na aliponiambia anaoa, kweli kama mama nilimhoji maswali mengi, mojawapo ni hili ambalo aliniambia mama tuyaache hayo. Mimi nikamwambia nayaachaje wakati wewe ni mtoto wa mwanamke mwenzangu kama mimi, nayaachaje wakati huyu nataka kumuoa ni mtoto wa mwanamke mwenzangu kama mimi, nayaachaje kwa mfano? Na kuna ambao tayari amekwisha kuwaambukiza na kuwazalisha na kuwaacha. Kiukweli nilishindwa kutulia yule mama aliponieleza hayo. Utulivu ulikuwa ni zero, nililia. Nililia mno. Akaniambia, nilipokuona kwenye picha, kiukweli nikasema kama kweli una Mungu, najua hautakuwa umemvulia nguo ya ndani. Maana sio kwa sifa zile alizokuwa anakumiminia. Na hata dada zake alikuwa amewaambia, walimuuliza kwanza ile swali hili kama ambalo mimi nilimuuliza. Akawajibu kwamba eti na wewe ni mwathirika. Sasa basi, Kama kweli hujaathirika, hebu naomba usije ukanitaja. Na nataka nikupe njia ya kuweza kuescape hili. Cha msingi unachotakiwa kufanya, muombe mkapime afya, halafu uamue mwenyewe. Kiukweli niliumwa. Yaani niliumwa, niliumwa na nikaumwa. Lakini nilichokuja kukifanya, nikaamua kumwambia kakaangu kwanza. Akaniambia, Mungu akikupenda atakuokoa tu kwa njia yoyote. Basi nikamwambia kaka, naomba tukacheki afya, maana naona ni hekima kufanya hivyo. Akaniambia sawa. Sasa yule bwana mimi nilipomwambia swala la kwenda kupima afya, eti akaanza kuniambia tutakwenda hospitali fulani, yani anayoitaka yeye. Kwa kifupi ni kwamba anajipangia. Nikamjibu hapana, tutakwenda huku. Akasema huko siendi, sijawazoea. Akaniuliza kwani uniamini? Nikamwambia kwenye swala la afya sio swala la kuaminiana, ni swala la vipimo. Akaniambia okay. Sasa kutokea hapo kila siku anapata udhuru. Ratiba za kwenda hospitali tu, mara huku vikao, mara nini sijui nini, na wakati huo huo vikao vya harusi vinaendelea. Sasa mimi nilivyoona ananizungusha zungusha sana, nikaona okay, so case. Mimi nia yangu approve, aone mwenyewe na ajue kama mimi nimejua kuhusiana na afya yake. Sasa kuna siku nikamtext, nikamuuliza, my dear, nimesikia umeathirika. Je, ni kweli? Yaani bila hata kujifikiria akanijibu ya. Na kama sitafunga ndoa na wewe nitajiua. Eti kwa sababu shida yangu inanikosesha mengi maishani. Nikamwambia samahani sana, we can't move on. Mungu atakusaidia. Kiukweli haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kulipokea hili ambalo mimi nilimwambia. Lakini mahusiano yaliisha hivyo hivyo tu. Basi tukawa tumeachana hapo. Alihuzunika, alisikitika sana, lakini alikuwa na nia gani na mimi? Kama kweli alikuwa ananipenda, kwa nini hakutaka kuniweka wazi ili mimi mwenyewe nichague? Ila siwezi kumlaumu kwa sababu kama hapo alivyosema mwenyewe kwamba hali yake inamkosesha vitu vingi vizuri maishani mwake. Kwa hiyo sometimes anabidi tu akae kimya. Lakini tukijiuliza vizuri, na hawa mama watatu ambao amewaambukiza bila kuambia, ina maana hivyo vyote ni vizuri kweli? Haya, tuseme aliwaambukiza, kwa nini tena wameachana? Si wameshafanana status, si wangeishi? Mimi naona huu ulikuwa ni mpango wa shetani kutaka kukatiza ndoto zangu, lakini kwa kuwa nimeokoka na Mungu ananipenda, basi alinisaidia. Nilikaa alone kama miaka 3. Nikaja nikapata tena mume wangu huyu ambaye ninaye sasa hivi. Na yule kaka sasa alifariki na mamake aliniambia, maana tulikuwa marafiki mno. Kiukweli uchumba ulipovunjika yalisemwa mengi mno, lakini tulikaa kimya kama familia, maana tulikuwa tunajua kilichotokea. Unajua sio rahisi, mmeshaanza vikao, ndugu wanahudhuria kwenye vikao kwa ajili ya sherehe yako, alafu ghafla from nowhere watu wanaona vikao vimesitishwa, harusi hakuna tena. Kiukweli maneno yalikuwa ni mengi mno, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Lakini mimi nikaona ni heri kama kakangu alivyosema hapo awali, ni heri uwe na amani kuliko kuwa na masifa ya kijinga atakayo kuumiza. Well, naona Bright ambao mnaelekea kufunga ndoa, ni vyema sana akili, macho na moyo vishirikiane katika kupenda. Ni kweli, na kwa maombi na kujitunza, ushindi ni lazima. Hivi mimi nawaza ningeseksi na wewe kaka kichwa kichwa tu. Si ungekuta naongelewa mengine sasa hivi. Lakini kwa sababu niliamua kutulia magotini na kumuonesha misimamo yangu kwamba mimi nimeokoka, sitafanya chochote na wewe kabla ya ndoa. Na imagine alikuwa na hela. Unajua wasichana sasa hivi bwana, ukishamuoneshea hela ni kama umemuoneshea mbwa mnofu, lazima atakufuata, atakuganda. Lakini mimi sikubabaika na hela zake, japokuwa wazazi wangu walimfurahia sana kwa sababu alitoa mahari mara mbili ya ile ambayo walikuwa wamekubaliana. Kwa hiyo wakajua tu hapa hela ipo. Lakini kumbe nilikuwa naenda kudumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa na kiza kinene, na sijui kama kuna siku ambayo ningeweza kuchomoka mule. Ila sikujali maneno ya watu ambayo wangezungumza baada ya mimi kuolewa I mean, kwa baada ya kuvunja uchumba sikujali nini, na namshukuru sana kakaangu kwa ushauri aliokuwa ananipatia, maana asingekuwa yeye hivi wazazi wangu mimi wangenielewa kweli, na hivyo washaonja mahari nyingi. Msikilizaji, hiyo ni story fupi tu ambayo anaitoa mwanadada ambaye amepitia misukosuko kama ambavyo umeweza kusikia, na kubwa kuliko ni kutaka kukufundisha ama kukupa mwongozo wewe ambaye bado hujaingia kwenye mahusiano, uwe mwanamke au mwanaume. Ukifuata taratibu na kanuni za kimungu, basi sidhani kama kuna chochote kinaweza kuja kukuathiri. Mimi sina la ziada, msimulizi wako ni mimi Angel V. Tukutane tena next time. Bye bye.